Mahakama nchini Saudi Arabia imeondoa hukumu ya kifo iliyotolewa dhidi ya watu watano waliopatikana na hatia ya mauaji ya Jamal Khashoggi ambayo yalifanyika mwaka 2018, vimesema vyombo vya habari. Waendesha mashtaka wamesema kuwa walipewa hukumu ya miaka 20 jela baada ya familia ya Khashoggi, ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari, kuamua kuwasamehe. Hata hivyo, mchumba wake amesema uamuzi uliofanywa ni wa kejeli ya haki kabisa. Khashoggi, ambaye alikuwa mkosoaji maarufu wa serikali ya Saudi Arabia, aliuawa ndani ya ubalozi mdogo wa ufalme wa Saudi Arabia katika mji mkuu wa Uturuki Instanbul na maafisa wa ujasusi wa Saudi Arabia. Serikali ya Saudi Arabia ilisema kuwa mwandishi huyo wa habari aliuawa katika operesheni ambayo haikukusudiwa, na mwaka uliofuata Saudi Arabia iliwashtaki watu 11 mahakamani kuhusiana na kifo hicho. Kesi hiyo ilipuuziliwa mbali ni mara tatu na mjumbe maalum wa Umoja Mataifa Agnes Callamard aliitaja kama isiyofuata sheria, ambaye alisema kuwa Khashoggi alikuwa mwathiriwa mauaji makusudi yaliyopangwa ambayo taifa la Saudi Arabia inawajibika. Bi Callamard alisema kuna ushahidi wa kuaminika kwamba maafisa wa ngazi ya juu akiwemo mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman ni miongoni mwa wanaohusika na mauaji yao ya kikatili. Mwanamfalme alikana kuhusika, ingawa washirika wake wawili wa zamani wanashtakiwa bila kuwapo mahakamani nchini Uturuki kwa kosa la kupanga mauaji ya Khashoggi. Wasaudia wengine 18 wanashutumiwa kwa kutekeleza mauaji hayo. Khashoggi, mwandishi wa habari ambaye alikuwa na umri wa miaka 59, ambaye alikwenda uhamishoni nchini Marekani mwaka 2017, alionekana mara ya mwisho akiingia katika ubalozi wa Saudi Arabia tarehe 2 Oktoba 2018 kuchukua makaratasi aliyokuwa akiyahitaji ili aweze kumwoa mchumba wake Mturuki. Baada ya kusikiliza kile kinachodaiwa kuwa ni sauti ya mazungumzo ndani ya ubalozi iliyotengenezwa na idara ya ujasusi ya Uturuki, Bi Callamard alisema kwamba Khashoggi aliuawa kikatili na watu wengi siku hiyo. Waendesha mashtaka wa umma nchini Saudi Arabia walisema kuwa mauaji hayo yalipangwa kabla ya kutekelezwa. Walisema kuwa mauaji hayo yaliamrishwa na mkuu wa maafisa wa upatanishi aliyetumwa Instanbul kumrudisha Khashoggi katika ufalme wa Saudi Arabia kwa njia ya kumshawishi au kama itashindikana basi kwa njia ya nguvu. Mwandishi huyo wa habari alilazimishwa kunyamaza baada ya kuhangaika na kudundwa kiwango kikubwa cha dawa ambayo matokeo yake ilipita kiwango cha dozi ya kawaida ambayo ilisababisha kifo chake. Kwa mujibu wa waendesha mashtaka, hatimaye mwili wake ulikatwa katwa na kukabidhiwa kwa washirika wa mauaji hayo wa Uturuki nje ya ubalozi. Mabaki ya mwili wake hayakuwahi kupatikana. Waendesha mashtaka wa Uturuki walisema kwamba Khashoggi alibanwa pumzi yake mara alipoingia katika ubalozi na kwamba mwili wake uliharibiwa vibaya. Mwezi Desemba mwaka 2019, mahakama ya uhalifu ya Riyadh nchini Saudi Arabia ilihukumu watu watano kifo kwa kutekeleza na kushiriki moja kwa moja mauaji ya mwathiriwa. Wengine watatu walipewa adhabu ya kifungo cha jela cha jumla miaka 24 kwa kuficha uhalifu na kukiuka sheria. Watu watatu hawakupatikana na hatia, ikiwa ni pamoja na naibu mkuu wa zamani wa ujasusi wa Saudi Arabia Ahmad Asiri, bila kusahau Saud Al-Qahtani, mshauri wa zamani wa ngazi ya juu na mwanamfalme Muhammad bin Salman, alichunguzwa na waendesha mashtaka wa umma wa Saudia lakini hakupatikana na hatia. Mwezi Mei mwaka huu, mtoto wa kiume wa Khashoggi, Salah, alitangaza kuwa yeye na kaka zake wanasamehe wale waliomuua baba yetu, ukitaka kupata zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wakiafiki madai kuwa mauaji hayo hayakupangwa. Hii ilitoa fursa chini ya sheria za Saudi Arabia kubadilisha hukumu kwa watu watano wanaokabiliwa na hukumu ya kifo. Jumatatu, waendesha mashtaka wa umma walitangaza kuwa mahakama ya uhalifu ya Riyadh imewahukumu watu watano kati ya wale waliopatikana na hatia mwezi Januari kifungo cha miaka 20 jela na kwamba wengine watatu wamehukumiwa kifungo cha miaka kati ya 7 na miaka 10 jela. Walisema maamuzi yao ya mahakama ni ya mwisho na kesi hiyo ya uhalifu imefungwa. Bi Cengiz alisema katika taarifa yake kuwa hukumu iliyotolewa leo nchini Saudi Arabia kwa mara nyingine ni kejeli ya haki. Mamlaka nchini Saudi Arabia zinafunga kesi bila dunia kujua ukweli wa ni nani aliyehusika na mauaji ya Jamal, ni nani aliyepanga, nani aliyeamrisha, mwili wake uko wapi? Haya ni maswali ya kimsingi na muhimu zaidi ambayo bado hayajajibiwa. Mwisho wa kumnukuu. Bi Callamard aliafiki kwamba hukumu ya kifo imeondolewa, lakini amesema kuwa hukumu haingeruhusu kufuta kile kilichotokea. Waendesha mashtaka wa Saudi Arabia walifanya kitendo kingine zaidi katika utekelezaji huu wa sheria, lakini hukumu hizi hazina sheria wa uhalali wa kimaadili. Zimekuja katika mwisho wa mchakato ambao haukuwa na usawa, haukuwa na haki wala uwazi, alisema kwenye ujumbe wake aliouandika Twitter. Bi Callamard alisema mwanamfalme Muhammad bin Salman ameendelea kulindwa dhidi ya aina yoyote ya uchunguzi muhimu, na akaitaka idara ya ujasusi wa Marekani kutoa ripoti yao ya tathmini iliyoagizwa juu ya mauaji ya Jamal Khashoggi. Makala hii imeandaliwa kwako na kusimuliwa nami MBAROUKKHAN kutoka Clouds Digital.